Leo nao nitaonyesha ninavyopika mikate ya ufuta. Naweka vikombe viwili vya unga ngano, cha pili cha then naweka baking powder kama pinch tu, umeona, kidogo tu, pamoja na sukari. Nitaweka kijiko hichi nusu kijiko cha chai pamoja na hamira. Hichi ni kijiko cha kulia chakula, lakini nimekiweka flat, sijakijaza. Naweka chumvi kiasi. Kuchanganya vitu vyote, nitaanza kuweka tui na kuchanganya mchanganyiko wangu mpaka uwe ready kwa ajili ya kuuacha uumuke. Nimeuchanganya namna hii unatakiwa uwe sema, kwa sababu nazi nilotumia leo haiko nzuri sana, nitaweka mafuta kama 2 tablespoon, alafu nitachanganya tena mara mwisho na kuufunika kuacha uumuke. Unga wangu uko tayari, umeumuka vizuri. Look at that guys. Hapa tayari nina maji ya chumvi ambayo yenye chumvi tayari, nina na ufuta wangu tayari kwa kuchoma mikate yangu. Nishawasha jiko na chuma changu kinapata moto, na uchanganya sasa kwa mara ya mwisho kabla sijaanza kuchoma mikate. Sio itatoka mitatu sababu unga mchache. Chuma kimeshapata moto, nanyunyiza haya maji ya chumvi, then naweka size ninayotaka katika chuma changu. Na baada ya hapo nanyunyiza ufuta juu. Na tunasubiri mkate uwe tayari tupate kugeuza tuchome na upande wa juu. Na ukishaona mkate umekaza kwa juu, hata ukiugeuza hauanguki, basi unaanza kuugeuza ili upate kujipika kwa upande mwingine wa juu. Kama sasa hapa mkate wangu uko tayari kama mnavyoona, na uache upoe ili upate kutoka katika chuma, huku naendelea kuchoma mikate mingine. Sasa tunautoa. Mimi nikishapika mikate kama hii mikubwa miwili, nakuwa naigawa mara nne. Look at this guys, umeiva vizuri ndani. Kwa hapa nishamaliza mchezo. Okay, nice and soft. Uko kwa sponge kabisa.